Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu katika mchakato huu wa mwisho kabisa wa saa 11. Karibu katika somo jipya ambalo ni somo namba 24 lenye kichwa cha kuvutia sana kinachosema ndege ambaye kuhani alimchovya katika damu lakini hakufa. Ndege ambaye kuhani alimchovya katika damu lakini hakufa. Ni somo makini sana, kwa hiyo nikukaribishe tu tangia sasa mwanzo uwe pamoja nasi, twende tukamuone ndege huyo ni nani na kwa nini alichovywa katika damu na kwa nini hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu sana, usitoke kando ya kifaa chako tunapoanza mwanzo wa somo hili hadi tutakapofika mwisho, ili tuweze kujua fumbo hilo la kichwa hicho kama linavyosema, ili tuweze kuona ni wapi tunapaswa kusimama sisi wasafiri tunaoihama sayari dunia. Basi mwenyekiti wako katika somo hili bado ni Mwinjilisti Kadebuye, na mnenaji mkuu atakuwa Profesa Paul hapa, ndiye ataanza kutupigisha hatua katika somo hili namba 24 na kutuonyesha ndege huyo ni nani, kwa nini alichovywa katika damu na kwa nini hakufa. Kwa hiyo ni kusihi tu uwe mtulivu kando ya kifaa chako. Dr. Paul, karibu sana kwa wakati huu ambapo tunaenda na somo namba 24. Karibu pia umsalimie ndugu mtazamaji, na baada ya hapo utupeleke katika ombi, na baada ya ombi tuanze safari yetu ya somo letu namba 24. Karibu sana Dr. Paul.
Asante.
Ndio.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla hatujaanza, naomba sote kwa pamoja tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tuko mbele yako saa hii ya jioni tukiomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri kweli, kuishi kweli na kufanana na kweli. Yaani ujumbe wa Eliya ambapo tunanyooka sio kupindapinda. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Kichwa cha somo namba 24 kinasema ndege ambaye kuhani alimchovya katika damu lakini hakufa. Naomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko inayopatikana katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8.
Na fungu hilo linasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ni Ufunuo 13 fungu la 8.
Mjumbe wa Mungu anasema kwamba ishara ya ajabu ya ndege aliye hai ambaye kuhani alimchovya katika damu ya ndege aliyechinjwa na kisha kuwekwa huru kwenda katika raha ya uzima wake. Unaweza ukasoma hiyo katika Walawi 14 mstari wa 4 hadi wa 8. Kwetu ni ishara ya upatanisho.
Amina.
Kulikuwa na mauti na uzima vikiwa vimechanganywa.
Vikileta kwa mchunguzaji wa ukweli na hazina iliyofichika, muungano wa damu inayosamehe pamoja na ufufuo na uzima wa mkombozi wetu. Ndege aliyechinjwa alikuwa juu ya maji yaliyo hai.
Amina.
Kijito hicho kinachotiririka kilikuwa ishara ya damu ya Kristo inayotiririka daima, inayotosheleza kwa utakaso daima, mwana kondoo aliyechinjwa tangu misingi ya ulimwengu. Sons and Daughters of God, ukurasa 226. Wakala anayehuisha ni nini? Roho Mtakatifu, uzima na nafsi ya mwana wa Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa au hutakasa dhambi.
Amina.
Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha au anayetakasa, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, kurasa wa 42.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu, mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Special Testimonies Series A namba 10 ukurasa wa 37. Evangelism ukurasa 617. Kristo ni chimbuko la kila msukumo sahihi. Ni yeye tu anayeweza kuamsha katika moyo wa asili uadui dhidi ya dhambi. Yeye ni chimbuko la nguvu yetu kama tutaokolewa. Review and Herald, Aprili 1, 1890. Ndege aliye hai huashiria hali ya kuwepo kwanza kwa mwana.
Amina.
Ndege huyo aliye hai kamwe hakufa, yaani uzima wa Kristo haukufa. Ndege huyo hai aliyetolewa kafara tangu kuwekwa misingi ya dunia alikuwa ni Roho Mtakatifu, uzima wa ndani wa Kristo.
Amina.
Uzima huo, yaani Roho Mtakatifu, uzima wa nafsi ya Kristo, kuhani aliuchovya katika damu ya Kristo, mwana kondoo aliyechinjwa msalabani. Kafara moja haikufa. Ndege ambaye kuhani alimchovya katika damu ya ndege aliyekufa kamwe hakufa. Kafara nyingine, mwana kondoo alikufa, lakini ziliashiria nafsi ile ile, mwana kondoo aliyechinjwa tangu misingi ya ulimwengu. Maanake uzima wa Kristo, Roho Mtakatifu au Holy Ghost haukufa, aliuchovya kwenye damu ya mwanadamu iliyomwagika pale Calvary, lakini uzima huu ni wa mtu mmoja, damu ya mtu mmoja. Hii ndiyo maana Kristo alilazimika kupaa kwa Baba yake wa mbinguni ili kusudi ndege au Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, uweze kuchovya katika damu ya Kristo kabla ya uzima wa Roho wake Mtakatifu kuwekwa huru na kushuka kwetu kama wakala anayehuisha siku ya Pentekoste. Hii ilitokea katika patakatifu pa mbinguni ambapo masuala yote kuhusiana na upatanisho yalikuwa na vyanzo vyake vya awali. Ndege huyo aliye hai ambaye baadaye kuhani alimchovya katika damu ya Kristo alikuwa Roho Mtakatifu aliyetuuliwa kwa ajili ya tendo hili tangu misingi ya ulimwengu. Hiyo inafafanua waheshimiwa watatu wa mbinguni tangu misingi ya dunia. Fundisho la Utatu Mtakatifu humfanya ndege huyo ambaye kuhani alimchovya katika damu ya ndege aliyechinjwa nafsi nyingine zaidi ya Roho Mtakatifu, uzima wa mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Alikuwa ni Roho Mtakatifu, uzima wa mwana ambao kamwe haukufa, lakini ulichinjwa tangu misingi ya dunia.
Amina.
Hii ilikuwa na kila cha kufanya na upatanisho Na huashiria upatanisho wa kafara nyingine zaidi ya upatanisho msalabani. Huyu ndege hai ambaye kuhani alimchovya katika damu alikuwa Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo tangu misingi ya dunia. Na nafsi yoyote nyingine ya tatu Roho Mtakatifu inaleta uhasama kwa ishara hii kuu, na kwa hiyo ni ibada ya sanamu. Nafsi hii ya tatu ya uhasama ya fundisho la Utatu Mtakatifu sio nyingine zaidi ya Shetani mwenyewe. Nafsi halisi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni uzima, nafsi au roho na pumzi ya mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambaye alikuwa ndege nyingine, ambaye alikuwa ndege huru baada ya Baba kumchovya katika damu ya Kristo.
Amina.
Wote wawili walikuwa nafsi ile ile katika namna mbili tofauti za kuwa na uwepo. Zaburi 7:13 anasema, E Mungu, njia yako i katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu? Haya maneno humaanisha kile yanachokisema. Kwa hiyo maneno yafuatayo yanamaanisha kile yanachokisema, yaani kama tu yanavyosomeka. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndiyo wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 805. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, Kristo anapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo. The Desire of Ages, ukurasa 827. Anaendelea kusema mjumbe wa Mungu, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Hii ilikuwa kafara ya hiari.
Amina.
Yesu angekuwa amebaki karibu na Baba, angekuwa amedumisha utukufu wa mbinguni na kusujudiwa na malaika, lakini alichagua kurejesha fimbo katika mikono ya Baba na kushuka chini kutoka katika kiti cha enzi cha ulimwengu kusudi apate kuleta nuru kwa walio gizani na uzima kwa wanaoangamia. The Desire of Ages, ukurasa wa 22 na wa 23. Kafara iliyofufuliwa. Hapa kuna kile ambacho SDA Bible Commentary husema kuhusu Matendo 13:33. Alimfufua Yesu tena au alimfufua Yesu. Haya maneno kwa asili zaidi yanaweza kufahamika kuwa yanarejea kwenye ufufuo wa Kristo, lakini kama ni hivyo, shida inaibuka kuhusiana na matumizi ya nukuu inayofuata kutoka katika Zaburi 2. Angalia chini kwenye leo hii. Kwa hiyo wafafanuzi wengi wa Biblia wanafahamu maneno alimfufua Yesu hapa katika maana ile ile kama yanavyoonekana katika sura ya 3 mstari wa 22 na sura ya 7 mstari wa 37, ambapo kwa wazi yanarejea sio kwa ufufuo, lakini kwa utambulisho wa Mungu wa Kristo katika ulimwengu huu, yaani kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15. Bado tafsiri nyingine hukua kutoka katika ufahamu wa maneno alimfufua Yesu. Angalia maoni juu, kana kwamba hayarejei kwa ufufuo, lakini kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Nukuu kutoka Zaburi 2:7 basi hurejea kwa wazi kwenye kuzaliwa katika sura nyingine pia, na iko katika mandhari ile ile kama ilivyo katika Waebrania 1:5.
Amina.
Matendo 13 mstari wa 34 kisha inaendelea kusema hususan juu ya ufufuo. SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa 289 aya ya kwanza na ya pili.
Wakorinto wa pili 3:17 anasema kwamba basi Bwana ndiye huyo Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema kwamba ili kutufanya sisi washirika wa asili ya uungu, mbingu zilitoa hazina yake kuu zaidi ya thamani. Mwana wa Mungu aliweka kando vazi lake la utukufu na taji ya kifalme na kuja katika dunia yetu kama mtoto mchanga. Aliahidi kuishi tangu uchanga mpaka utu uzima, maisha matakatifu. Aliamua kusimama katika ulimwengu ulioanguka kama mwakilishi wa Baba, na angekufa kwa niaba ya jamii iliyopotea. Kazi hii ilikuwa ya namna gani? Ellen G. White, Sanctified Life, ukurasa 274. Anaendelea kusema, lakini baada ya kupaa kwa Kristo, kutawazwa kwake katika ufalme wake wa maombezi kuliashiriwa na umwagwaji wa Roho Mtakatifu. Christ's Object Lessons, ukurasa 120. Swali: kama Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele yote kama nafsi ya tatu ya uungu, kwa nini hakumwagwa mpaka baada ya kupaa kwa Kristo? Wana utatu ni jibuni. Najua hamna majibu. Sababu kwamba Roho Mtakatifu hakumwagwa kabla ya ufufuo na kabla ya kupaa ni kwa sababu Roho Mtakatifu ulikuwa ni uzima hasa, nafsi na pumzi na damu ya Kristo uliowekwa kwa Baba wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni kama wosia au mirathi ya mwisho ya Kristo na agano.
Amina.
Wosia huo wa mwisho na agano ulitoa huo wakati Kristo alipokufa msalabani, uliokuwa awali kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Asili yake ya ndani ya Roho Mtakatifu, yaani uzima, nafsi, pumzi na damu, ambao ungetolewa kama zawadi kwa wote ambao wangekubali uzima wake au nafsi, pumzi na damu. Uzima uko katika damu. Hiyo yote ilikuwa kulingana na agano la milele baina ya Baba na Mwana kama njia ya kufanya upatanisho kwa dhambi. Hii iliwakilisha kutenganisha Roho Mtakatifu kwenda katika nafsi ya tatu kwa kusudi hasa la baada ya hapo kumwakilisha Kristo ulimwenguni.
Amina.
Nahitimisha, ulikotokea Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu Shetani na Papa. Ninapoleta vielelezo kama hii, ndege wawili bado hawanielewi. Tokeni Babeli, enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amua sasa. Sijaleta masomo juu ya ubatizo, lakini nataka nikokotoe kila kitu, nikuwekee ushahidi peupe, alafu nikuache ukate shauri.
Amina.
Takriban masomo 4 au 5 juu ya ubatizo tayaleta. Epuka mapokeo. Wote kweli wanabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini kumbuka hili ni kanisa la saa 11 na Eliya anavirejesha vyote.
Amina.
Acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa na atakuletea ushahidi wote. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana, ukamzika na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani. Ndiyo maana uongo, uwizi, usanii, umbea ndiyo dini yako. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo pekee ambaye alikufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Naomba niwaeleze wale wote tunaoishi pamoja na tunaohubiri ujumbe huu. Kuna nukuu ya mjumbe wa Mungu katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 122 inayosema kwamba tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Ndani. Nje.
Ellen White alionya. Kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Wale tunaosali nao, tunaokula nao, tunaoimba nao, Ndio watakuwa maadui zetu, ndio watakaotusaliti, ndio watakaosema usubiri ujumbe huu, ndio watakaotuambia ujumbe huu ukiuhubiri mateso yatakuja.
Zetu.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, ni shilingi 5,000 tu. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukatoliki, yani naposema ni Wakatoliki, maana yake Wakatoliki wote wanakiri fundisho la Utatu Mtakatifu, kwa ndio nini nguzo ya imani yao. Kwa hiyo kanisa lolote linalokumbatia Utatu Mtakatifu, hicho ni kigango cha Mkatoliki. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee hizo namba.
Okay, naam ndugu mtazamaji, namba za simu kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi au ubatizo, unaweza ukapiga namba hizo zinazoonekana kwenye kifaa chako. Namba ya kwanza ambayo ni ya Vodacom ni 0758 438 735 na namba ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya Tigo ni 0717 064 774.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa ujumbe huu umekugusa, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni 01507 24 37 47 00. Mwenyekiti wangu, naomba unisaidie kusoma namba hizo za M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa.
Naam, ukitaka kutuma pesa kwa njia ya simu kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu ya kilio kikuu au ya mchakato wa mwisho wa saa 11 kwa M-Pesa utatumia namba hiyo hapo 0758 438 735, lakini Airtel Money utatumia 0789 164 774. Kwa hitaji la Tigo Pesa utatumia 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye kama mwenyekiti, lakini pia ulikuwa na Profesa Paul hapa ambaye alikuwa mnenaji mkuu katika somo hili namba 24. Karibu tena kwa wakati mwingine tutakapokuwa tukiendelea somo namba 25 na masomo yanayoendelea. Mungu na akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi hivi ili tuweze kujiandaa sote katika kuihama sayari dunia. Basi Dr. Paul, karibu pia katika kipindi kingine cha namba 25, lakini pia karibu utuongoze kwa ombi tunapomaliza somo letu.
Piga magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakuomba na tunakusihi utumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Maisha yetu yaweze kuakisi kile tunachokihubiri. Watu wasituone sisi, wakuone wewe. Yaani mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Ndiyo uwe mtazamo wetu katika utendakazi.
Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Chunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.